Naam, ni siku nyingine tena tunakutana katika Racing Show. Ni siku ya tatu ya mashindano ya mbio za magari ya Oryx Rally of Tanzania ARC mzunguko wa 6, na sasa tuko service park hapa. Gari zitaingia hapa kwa ajili ya kufanya service kwa dakika 15 alafu zitatoka. Sani ana shida ya propeller shaft. Gari ikiingia hapo itabadilishwa kwa haraka sana kwa dakika hizo 15 na iweze kutoka kwenda section ya kwanza, lakini madereva wengine wataingiza tu magari hapa kwa ajili ya kucheki cheki, kupiga piga upepo na vitu vingine sawa sawa. Kama unavyoweza kuona kila kitu hapa kiko sawa sawa. Tutawasikiliza madereva wenyewe wanasemaje, wamejiandaje, wako sawa sawa kwa ajili ya stage ya kwanza au loop ya kwanza section 1 and 2. Alafu kutoka hapa tunakwenda moja kwa moja katika section ya kwanza pale ambayo inajulikana kama pori, ambayo tutakuja kuangalia nini ambacho kitajiri ndani ya hiyo section. Tuwasikilize madereva hapa wanatuambiaje.
Loop ya kwanza tutaibembeleza, afu tuangalie difference ikoje na Dharam. Anapunguza, amepunguza kiasi gani au tunaongoza bado kiasi gani. Si basically mimi sitaki leo kupiga gari, nataka tu tumalize, lakini tumalize na ushindi kama Mungu akijalia. First loop ndo nitajudge, yani kwa pace yangu nitaendesha labda kama 70-80% kwanza, niangalie Dharam anaendeshaje. Afu according to that ndo nitaangalia mimi nafanyaje second loop.
Sisi tutaendelea na style yetu ya jana, tu preserve gari, turudishe gari salama, maana jana imetokea maajali mingi, kwa njia zimeharibika. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda polepole, kwa sababu naona ARC tumeshachukua. Kwa hiyo tukirudi vizuri, tuna lead nzuri kwenye ARC, kwa haileti maana kuchukua chances unnecessarily kwa ajili ya NRC. Nitaienda of course, kama umesema rally, anything can happen. Tuangalie, nikishaanza badilisha again ndio nitapata sasa tuende au vipi.
Nataka nimalize kwanza, yani hiyo ni muhimu kwangu mimi kumaliza. Sababu jana nilipata pancha na leo naona gari iko sawa. Naona sina haja ya kusukuma sukuma gari kwa sababu nimekuja kuitest gari, sijaja ile kunani sana. Kwa hiyo yeah, naomba Mungu tumalize tu kwanza. Nachotaka nimalize kwa sababu nimekuja kutest ni gari kwanza mpya na ndo kwanza rally yangu ya kwanza kucheza. Kwa hiyo sitaki kufanya blunders nikaja nikatoka kwenye mashindano kwa sababu nimefanya vizuri jana, kwa hiyo leo nataka nimalize tu.
Strategy yetu ni ya kumaliza tu rally. Tujamaliza ARC for 3 years tayari, na sasa tunataka kutoa nani ile Kasarani leo. Nataka kumaliza tu niende clean finish, clean lines, kila kitu nimalize vizuri.
Swala la diff mmefanikiwa au mnakwenda nayo kama
Ni ile ile diff paka ni map hamna, ni paka nilete diff controller itabadilika, ile itakuwa paka mtu aigize kutoka nje.
so pesa yako uta maintain position uliokuwa nayo?
Maintain tabisa, taona tajaribu. Ndio.
Sani anakuja nyuma yako, kama atafanikiwa ina maana atakuwa anakupush.
Sasa mi sina shida na yeye, ni totally different category driver. Sasa mi haina shida, kama atakuja akuje, na experience zaidi. Mimi nimeanza juzi, mimi nafanya shughuli yangu.
Tutachukua stage kwa stage tu, tuone kwamba gari iwe sawa, wanabadilisha propeller shaft hiyo kama ile vitu ambayo tumekuwa na jana ile issue. Kwa tuchukua stage kwa stage tu, hatuwezi kufika pale mbele, lakini tujaribu kusukuma upande wetu.
Endapo kama utafanikiwa kushinda stage unaweza kuingia kwenye podium.
Tuombe tuone kwamba stage ya kwanza tunaweza kucover time gap, kama gari ikikaa vizuri, tuone wote wote watakuwa na sukuma. Kwa hiyo tuone, let's see. Tufanye stage ya kwanza tucover, tutaanza kusukuma zaidi stages nyingine.
All the best.
Thank you.
Basi hicho ndicho ambacho umekizungumza na sasa ni more action. Na mtazamaji wa Racing Show, na mambo ndivyo hivyo yanaendelea kwa siku ya pili ya mashindano ya mbio za magari Africa Round 6 inajulikana kama Oryx Rally of Tanzania. Tufail Amin Tufail, car number 1 today. Yuko na Imran Ali Chandu. Tumeweza kuona kile kilichofanyika juma lililopita katika day 1. Unaweza kupata picha, huyo ndo Tufail akiwa ana enjoy ndani ya rally.
No, naona na smile kabisa, they are very comfortable. Kwa hiyo kwa kweli wana comfortable lead, ingawa inakuwa ina pressure zaidi kutoka kwa Dharam, lakini anyway hivyo ndio unavyoona katika hii siku mpya, unaona watu wanakimbia kweli kweli kwenye extreme right hapo, watu wanaenda vizuri.
Dharam Pandya, car number 2 for today. Unaweza ukaangalia jinsi mambo yalivyokuwa kwenye day 1 alafu ukapata picha ya kile ambacho kimeweza kutokea. Sani atachelewa leo kuondoka, atakuwa na penalty kwa sababu anabadilisha propela asubuhi. Kumbuka propela iliingia usiku, ikabidi asubuhi Mafundi wabadilishe, na kumbuka jana alipoteza muda mwingi sana kuweka kila kitu sawa. Kwa hiyo amesha lose time ya kutosha. Nini ambacho umekiona wakati Daram anakuja aggressive, alikuwa anajaribu
Ame let brake afu amepiga Scandinavian flick kusudi, unajua ile ni extreme right, kwa hiyo yani whatever you can do you can throw the car, lakini isitoke nje. Kwa hiyo unaweza kuona alikuwa anafanya ile hard brake afu extreme right, kwa hiyo ni kama Scandinavian flick hivi.
lakini toka mwanzo ulikuwa unaiona kama vile kuna kitu anaipa, anajaribu kuichezesha ni kama gari itakubali, lakini ndio hivyo, driving skills hizo. Unaweza kumuona Shehzad Munge akiona Evo 9.
Yes, yuko vizuri. Shahzad anaenda vizuri sana.
Watu wanaionea hiyo.
Ah, yeah.
Kila mtu nao anaichukua to the maximum.
Kabisa ni iko safe, kwa hiyo mtu anaamua kuitupa gari anavyotaka, alafu ndo unajua tumerudi katika ile reverse order, kwa hiyo kuna utaratibu fulani, notes zimebadilika fulani hivi, kwa hiyo kila mtu anataka kuwa attack kwa sababu stage ni chache, alafu gap ndo kama hivyo ya wa kwanza, wa pili na watatu.
Mandip amepanda kutoka position aliyokuwa nayo mwanzo alivyoanza, amepanda mpaka nafasi ya juu. Unaweza kuona bado gari yake haiko sawa sawa, anakuambia bado mapping, lakini anasema ataperform kadri inavyoweza. Sani Birdi
Naona ameanza nyuma ya Mandip
nyuma Mandip amepoteza muda mwingi, lakini tunaona kwamba muhimu ni kwamba unasema muhimu ni kumaliza rally ili at least uweze kupata hata pointi, kusanya zile alama za 10, 12, 15, vyovyote vile, kwa sababu huwezi jua waliokuwa mbele nao wanaweza wakadrop.
kabisa kabisa. Huwezi jua na position, nafasi ya walikuwa mbele, kwa hiyo we push to your capability, yani push kutokana na uwezo wako. Mambo yenyewe yatajipa yenyewe. Kama kuna mtu atatoka mbele au kama kuna mtu atapata tatizo mbele, basi wewe ni advantage yako utakuwa umeipata hapo, lakini otherwise yeah, you need to have a clean running ambayo inaweza kukusaidia.
Umeweza kuona racing line ya Sani, gari haijamtoa, yani amecheza vizuri kwenye racing line, ameattack vizuri, hajaitupa gari vile ambavyo labda wengine tumeona wameitupa.
Yes, kiukweli hivyo ndio inavyotakiwa kuchukua hizo line kwa ajili ya kugain more seconds katika kona. Unajua eh? Rally ni mchezo wa sekunde, kwa hiyo yani lazima uwe calculative kuhakikisha kwamba haupotezi gari. Ukithrow gari inatoka kwenye line, kwa hiyo unapoteza time nyingi, tofauti na ule mtu ambaye ana keep neat.
Altaf Munge akiona Ali Mood, Isaac Taylor akiona anaondoka katika stage ya kwanza ya pori, stage ambayo sasa tunafanya reverse. Kumbuka day 1 ilikuwa hapo kwenye start ndio ilikuwa flying finish, na leo sasa pamekuwa ndio start. Kwa hiyo madreva wanakutana na challenge nyingine mpya. Day 1 tumeweza kuona walikuwa wakipotea sana, la sijui leo nini kitatokea, lakini day 1 unaweza kuona jinsi gari zilivyokuwa zinakwenda left right.
Yes, ilikuwa nani kubwa sana. Dereva wa mbele akikata tepu nyi wengine huku uwezekano wa kupotea ni mkubwa. Anyway, ndo burudani sasa hivi hapo in reverse order tunaweza kumuona hapo Mbata Boy anaenda vizuri na amekuwa na good start katika rally hii. Basi bila shaka ataleta kombe vizuri hapo katika Mkwawa.
Na unajua jinsi unavyoangalia magari yanavyozidi kwenda, kulingana na regulation ambazo zipo, tunaweza kuona Mswaki anarudi, tunaweza kuona Kelvin pia atarudi kucheza ili kuanza kuangalia time ya day 2 atakazoweza kupata.
Yes.
Huyu ni Mbata.
Kaitupa kwelikweli eh. Kwa hiyo ni kweli kwamba kwa regulation za ARC FIA kidogo zinakuwa tofauti na local rallies ambazo tuna nani regional rally. Kwa hiyo kuna regulation ya super rally, ina maana day 2 anaweza akarudi lakini under rally 2. Kwa hiyo unaweza
Na Anapata max.
Yes, anapata points za. Kwa hiyo unaweza kuona hapo yupo Taylor amerudi na pia Mswaki naye pia amerudi.
Mzee Goodpal tu peke yake nafikiri alikuwa bado anashakashaka na gari, anasema hapana.
Yeah, yeye ameona there's no point.
Anasema kwa nini tukariski?
Yeah.
Mzee kweli ngoja weka mpya, tunakutana Arusha.
Tutafunga mpya.
Musa Saidi Mswaki naye ameondoka hapo katika stage, unaweza kumuona Voila Rally Team akiwa na Geta kutoka Tanga. Geta rally yake ya kwanza kabisa anacheza.
Yupo na Navigator Rookie kabisa anacheza rally.
Mohamed, eh?
Bila walikuwa na changamoto kidogo, lakini siku ya pili wamerudi vizuri.
Sikia Imran anajaribu kuita call kwa driver wake.
Anakwambia right four hiyo.
Sasa kazi kwako, sio kaenda right badala ya left.
Lazima
Kumbuka.
kiukweli wamesenki vizuri. Imran na Tufeli wanaenda vizuri kwa kweli, wamekuwa na msimu mzuri sana. Na hiyo ni kitu kizuri kwamba navigator na driver wana bondi, wana sync katika wakiwa ndani on board.
Kana Mpande akiwa na vile unaweza kuona maximum, lakini unaweza kumuona Shehzad yuko kwenye pace nzuri na so far day one amemaliza kwenye nafasi ya tatu, na maana ameanza vizuri. Anything can happen leo, unaweza ukashangaa anabaki kwenye podium ya ARC ama unaweza ukashangaa yuko kwenye second position.
Yes, alikuwa na good start jana na hadi amesecure ile nafasi ya tatu. Leo hii nafikiri itakuwa siku njema kwake kuhakikisha kwamba ana maintain position au ikiwezekana, kwa sababu gap ni kubwa, kwa hiyo ikiwezekana kama kuna chochote kitatokea, basi ahakikishe kwamba anafanya vizuri zaidi kutokana na advantage ambayo atakayopata, maana kama hivyo naona Sani yuko nyuma na anahitaji points muhimu zaidi kwa ajili ya championship. Kwa hiyo kama wangekuwa kama timu moja, ina maana Shahzadi angekuwa timu moja na Sani, wangeweza kuweka ile team strategy.
Unaweza Nasani.
Shahzadi akaslow kusudi Sani apite. Tumeona hiyo WRC inafanyika hivyo. Kwa hiyo
Kwamba bana njoo hapa mbele.
mimi nahitaji points za championship.
Nini naona na shida kidogo. Nafikiri labda propeller ile bado inasumbua au ni kitu gani?
Vipi tena? Stop, amesimama kale kwenye stage, si ndio?
Yuko ndani ya stage.
Anasema exhaust.
Ya, nafikiri kuna mlio ambao sio sahihi.
Yeah.
Unaweza kupata picha ya mbali kabisa kule. Hizo ndizo challenge za mashindano. Ametoka kutibu tatizo la propeller, lakini ilienda ikakata mpaka exhaust, unakumbuka, na ikachomewa nafikiri.
Exhaust.
Sasa hatujui nini ambacho kimetokea tena. Taylor Rally Team, Isaac huyo.
Yes, Isaac amekuwa na wakati mgumu kwenye hii rally, maana gari inamsumbua kweli kweli.
Anasema misi hiyo gari haifiki, kila kikanyaga inaishia 70 80.
Ya gari, anasema gari clock Navigator naye anakwambia bwana gari bwana.
Naona mzee wa Mwanza yupo hapa. Bwana Patrick.
Patrick Saka. Hajatupa mrejesho kwamba 2020 rally inaenda Mwanza au vipi?
Tutakuja, anaweza kaa na mambo yake, anajaribu kuweka mambo sawa kule. Calvin Taylor, TRT wana gari mbili kwenye mashindano haya Group S. Nafikiri msimu ujao na watakuja full. Msimu huu unaona wamebip. Isaac ndo anacheza rally ya kwanza hii, Kelvin anacheza rally ya pili.
Nafikiri inakuwa kama wana test gari.
Naona anajaribu ku test mitambo kwanza.
Maana hadi timu imebadilika jina, ina maana kwamba Mambo yanaanza kuwa mazuri.
Imebadilika jina.
Unajua jua kali bwana, jua linakuwa kali kweli kweli.
Naona Tufel iko on fire.
Anakuambia 100 caution ditch.
Naona ngoma inavyoteremshwa.
Keep left. Lakini nimeona kaikunguta vile vile.
Day 2 ya mashindano ya Oryx Rally of Tanzania. Overshoot. 1, 2, 3, 4.
4.
Shapoteza sekunde hapo tayari.
Sekunde karibia 5.
Kama 5 hivi zime
Kwa hiyo unaweza kuona ile T junction ile
gari imeachiwa kweli kweli.
ameikosa.
Gari imeachiwa, unakwenda kukutana afu ndo wanakwenda kwenye flying finish. Akatoa Daram yuko nyuma yako, unaweza kupata ile pressure jinsi ilivyo.
Yes, Daramu naye anashuka kweli kweli.
Gari inashuka ina
AVB on fire kweli kweli. Unaweza kuona Daramu ameimprove sana katika hizi line.
na gari sasa hivi mimi kwa Daram huwezi kuniambia kwamba sasa Daram gari hajaizoea.
Hicho ndo ninachoweza kusema.
Gari kashaizoea. Sasa ni lucky. Yaani kuna kitu kinachoitwa vizuri. Sasa tunazungumzia issue inaitwa bahati. Cheza vizuri, anaingia kwenye flying finish. Sababu mwisho siku kuna bahati sasa kwenye rally ambayo inaweza kukupa mileage. Wewe unaweza ukawa na gari intact, kila kitu umefanya mazoezi ya kutosha, uko physique wewe mwenyewe, body structure and everything, lakini mwisho wa siku kuna kitu kinaitwa bahati. Rally car can behave badly anytime. Safi sana Shehzad. Cheza vizuri kweli Shehzad hapa. Unaweza kuona amekuja full flat out, amechukua kona vizuri kabisa, racing line yake imetulia. Shehzad anakwenda wapi?
Shahzadi kuna hii ndo ameovershoot.
Kuna tatizo la left na right.
Yes. Nafikiri kuna inabidi afanye mazoezi hiyo kusikiliza notes kwamba akiambiwa left basi left, akiambiwa right right.
Yeah.
Nafikiri hata naye pia ame overshoot
Kwenda kwenye flying finish.
flat out kabisa.
Ingia full.
Nimeona Tufeli naye ame overshoot pale, Shahzad naye ame miscalculate corner. Na Dara Mpande nimeona ame late break kabisa.
Let break.
Kwa hiyo ni
Ni kona ambayo kwa kweli iko very very sharp.
nafikiri wanatoka kule flat sana.
Ni flat, yeah, alafu iko uphill and then nafikiri kuna left 3.
Yeah, kwa hiyo hapo hapo Kwa hiyo unakuta ina
Cheza vizuri sana. Amekuja vizuri.
kuja vizuri.
Daram na Mandip kidogo amekuja vizuri.
Kuja vizuri. Alafu kumbuka ni reverse order ndo round ya kwanza ambayo anapita. Kwa hiyo
Changamoto.
kuna changamoto mbili tatu, lakini pita kwenye flying finish. Naona navigator na hajafunga mkanda.
Amepotea. Nafikiri baada ya kushuka pale ndio alikuwa anafunga. Sasa huwezi kukaa unasubiria seconds tena. Alafu ukiangalia naona kama vile kuna mahali wamezunguka.
Kuna there's something wrong. Nafikiri kuna
Yes, ukiangalia ile ramani kama vile wamerudi kushoto alafu wakarudi tena kushoto.
tatizo.
Yeah, nafikiri kuna mahali wamerotate ile njia.
Wanaweza kama wamepotea kabisa wakaenda kurejoin mbele.
Wakaenda kuirudia, yani wakarudia tena wakatokea pale walipotokea mwanzo alafu ndo wakaendelea, yeah.
Sina yeah, ndo wakaendelea. Yeah, nafikiri
Ukijaribu kuiangalia ile GPS map unaweza kuona kama hajapiga shortcut isipokuwa amerudi nyuma
wakaenda kuanzia pale pale ambapo walipo Okay.
pale pale ambapo walipita tena. Hizo ndio changamoto za rally.
Kweli imekuwa rally ngumu sana kwake, na unapata misfortune jana, leo hii tena una
Ni vumbi la nani anatafuta hapo? Nani? Altaf.
Hey, Altaf nafikiri kuna mtu anamtafuta mbele yake. Sababu kuna dust ya Mbata na nani yuko mbele hapo.
Kuna dust, lakini naona hadi anapiga maximum sana.
Altaf Munge,
Hata Munge anaenda vizuri, ana keep it clean. Naona ana enjoy race yake, na hii ndio inavyokuwa. Unajua lazima uje ku step baada ya gap baada ya gap. Kwa hiyo bila shaka rally hii atakuwa amefanya vizuri zaidi.
Isaac Taylor.
Naona ameishusha.
Haya, hivyo inashuka hapo, sijui yuko spidi ngapi. Inaweza kaa anaigonga 90, 100 na clock.
Naweza kawa kwenye 80 something, lakini tairi ya mbele na kemba hiyo ya kufa mtu.
Na nchi amejitokeza kidogo shambani hapo kidogo kuangalia burudani ya Africa Rally Championship mzunguko wa 6.
Yes, ni championship ya mzunguko.
Unaona gari haina power kabisa.
Gari haina power, ina miss unasikia, kwa hiyo hataki kuipoteza, anaishikilia huko huko juu.
Anaingia kwenye flying finish, unaweza kuona, lakini gari unaona kabisa anajaribu kuipa power lakini inakataa, yani akatuo Mbata yuko full flat out.
Yeah. Mbata naye GC8 ameshikilia kweli kweli, kwa hiyo unaweza kuona
Ameng'ang'ania
ya anazidi kuextend ile gap,
ila hataki mbwembe.
ile gap yake na Taylor, unajua nao wana ligi yao hapo nyuma hapo.
Ana beto pale. Mbata akiona Sultan Mbata birthday boy.
Leo birthday yake leo.
Kila siku birthday yake au kila Jumapili eh?
Kila siku.
Kila siku.
Kevin Taylor akiwa na Pidu.
Tuko kwenye mashamba Island Estates hapa Ubena, tukikuletea burudani hii ya rally ya mashindano ya mbio za magari ya Afrika mzunguko 6. Wakati kwa tumebakiza mzunguko mmoja tu ambao utafanyika nchini Rwanda,
Yes.
kuhitimisha msimu wa 2019 na kujipanga na msimu wa 2020. Kama ulivyoona na kalenda ya FIA tayari imeshatoka, tumeweza kuona WRC Kenya mwezi wa 7 Julai.
Yes.
Kwa ni wakati wa kujipanga tu sasa.
Wakati wa kujipanga tu. Ni swala la muda tu sasa hivi.
Swala la time kwamba bana mimi wacha nizichange sasa hivi,
Na hii na kwa madereva ambao washiriki, basi huu ni wakati wa kuanza kujichanga, sio tunafika imebakia miezi miwili mitatu.
unaanza kufikiria kwamba na mimi nikacheze.
Yes, gari zitakuwa nyingi, limitation itakuwepo.
Inabidi mapema, kuna limitation.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa unaweka entry unaambiwa samani bwana, gari 60 zimeshatosha, au gari 50 au gari 70.
Lakini uzuri nafikiri ni gari zitakazokuwa zinaruhusiwa, priority ya kwanza itakuwa ni Group N car, sio?
Yes.
Na hizo R4, R4, R5 zitakuja WRC and then zitakuja R5, zitakuja R4,
Hadi R2 category zote zitakuwepo, ni vile wataconsider tu.
lakini na limitation ile, huwezi kuwa na gari 80 ukasema unataka kucheza rally, tutakaa hapo mpaka asubuhi.
Yes. Kwa hiyo wao wenyewe wataweka. Musa Mswaki huyo.
Voila, Ferrari team.
Na voila, naona alikuwa na shida ya betri, naona sasa na umeme kidogo.
Naona mambo yamesharekebishwa sasa.
Mambo yasharekebisha sasa, anaamua.
Tunataka tuone leo finish. Akiweza asogee sogee juu kidogo.
Yes. Kwa hiyo na itakuwa rally yake ya kwanza.
Section ya kwanza ikiwa imemalizika hapo kwa siku ya leo, na ni section ya 7 kwa rally hii.
Tufela Hamid akiwa na,
Kuna kitu kwenye hii gari.
yes, kuna mlio,
Hiyo launch ya hiyo gari kwa kweli
naona.
Ona tena hata speed ya gari na hata unaona sioni tabasamu tena la Tufel.
Hata spidi ya gari unaweza kuona.
Nafikiri gari ina shida. Nasikia kuna mlio, si kama kwenye manifold si ni wapi, kwa hiyo naona kuna tatizo.
Unaweza ukasikia turbo imeshaondoka hapo.
Dalam ameanza hapo akiwa na vidaba,
Ukiangalia
ana pushi.
launch ya Daram pushing yake, alafu ukiangalia Tufel yuko hapo mbele, unaweza kuona nini. Shazad Munge na Aaron John. Good start. Power.
Ona hiyo starting
Una launch hiyo mzee.
kwa vizuri. Zadi
Anapiga mikasi tu.
yupo kwenye mission kweli kweli.
Cheza vizuri. Ametulia, anasikiliza kwa makini. Concentration ndo kitu muhimu kwenye rally.
Yes, focus, yani weka kichwa yako pale, yani weka kila kitu chako kwenye, dedicate yourself katika gari, unaweza kuona unapata matokeo mazuri. Unasikiliza kila kitu. Na napenda na Aaron pia anavyoflow naye, anampa call moja baada ya nyingine. Kuna tatizo ya gia.
Unaona tatizo ya clutch, na gia ziingii.
Kuna tatizo
Shughuli imeisha hii.
bado anapambana, ngoja tuone.
Naona imeingia. Naona kuna time inakubali, kuna time zinagoma kuingia.
Kuna time ina
Au kuna baadhi ya gia zinakubali, kuna baadhi ya gia zinakataa.
yes, naona anapambana na gia kweli kweli. Mandip Singh ndani.
Shughuli nzito.
Ay,
Maana sasa kama
ana push kweli kweli kuhakikisha kwamba sasa anamtafuta Munge au
anakwambia yeye anakwenda na pesi yake tu.
naona pia sio good start.
Yaani gari nafikiri ina shida tayari. Hapa ndio ile unasema kwamba tutoke. Twende tumalize stage hii alafu tutajua.
Tuone itakuwaje.
Lakini inaweza kuona gari ina jaribu kuipush, lakini sio vile ambavyo tunategemea kuiona gari ikipush.
Exactly, naona bado yupo kwenye game, naona anajaribu kupambana kuhakikisha kwamba ana keep it clean, kuona kwamba Ataf Munge kuna hali mudi navigator from Tanga.
Kumbuka leo ni loop mbili tu. Na hii ni stage ya 8. Siku ya leo tutakuwa tumebakiza loop moja na stage mbili, kwa maana lugha nyingine. Tutakuwa tumejua nani ni nani. Kwa hali jinsi inavyokwenda sasa hivi unaweza kuona Tufela ambaye yuko juu, unaweza kuona ana lead, lakini kwa tatizo ambalo unaweza kuona sasa hivi kama mafundi wasipoweza kulirekebisha kwenye stage ya 9,
Yes. Kile ambacho naona kwamba
kutakuwa na gap hapo. Daram anaweza akapanda au unaweza ukashangaa kama Shehzad akipanda, kwa sababu sidhani kama hii ni speed anayokwenda nayo, lazima watu watakuwa wanaokota hizo sekunde 30 50.
Kabisa kabisa, na kama Daram amenotice hizo basi anaweza akapush kuhakikisha kwamba anazirecover, maana hiyo ni kama dodo ujue kwa gari kutokea, kwa sababu unategemea kwamba utaamka vizuri na gari itaamka vizuri, lakini baadaye mambo yanakuwa tofauti, na hivyo ndio unavyoona kama hapo kwa Tufel Amin kwamba okay, amekuwa na good start, ameanza na pointi, ameanza na sekunde 50 zaidi kwa ajili ya E-Day 2.
Lakini sasa hivi kidogo mambo yameanza kuwa tofauti, gari inamsumbua, kwa hiyo kama ana limping, kwa hiyo sasa inawezekana Daram akaanza kuzirecover hizo time na labda katika raundi ya pili tena ikawa kuna fight nyingine. Wacha tuone wanarudi service, gari itafanyaje, fundi hizo watafanyaje, na from there sasa tunaweza tukaona kwamba okay, leo ushindi umeegemea kwa nani. Kwa hiyo inaonekana sasa bado game iko wazi kwa hao watu wawili.
Fala Imran Chan.
Naona amewasha na hazard kabisa, unaweza kuona jinsi gani kwamba issue imekuwa serious zaidi.
Gari haina power. Hii sio GC tunaijua.
Hapana, hapana, tofauti kabisa. Naona amewasha hazard kabisa gari, yani
Yaani inabidi achukue kona mbali kweli kweli ili at least speed ile.
a keep up na speed, kwa sababu akipunguza yani ndo anakuwa anazidi kupoteza.
Ndio ile lugha anasema kwamba nakwambia hii sasa hii unaendesha nini ST, yani haina gari, haina power. Unajaribu kuendesha kadri unavyoweza maximum, lakini power haipo.
Haikupi.
Inawezekana turbo, sababu unaona gari haina power.
Wacha tuone wanarudi service sasa hivi. Yeah, naweza kafanyika kitu. Wakajaribu kugusa gusa kidogo. Naona Daram anazidi kupress kweli kweli kuhakikisha kwamba anaipata ushindi wa leo. Kumbuka Daram nafikiri hajawahi kushinda ARC.
Yeah, kama atashinda basi asante Daram.
Kwa hiyo kama atashinda basi inaweza kawa ARC yake ya kwanza. Anatoka wide.
Sema rally is not over until it's over. Kwa hiyo
Yes. Kweli ni kweli.
bado mpaka unagonga unafika service pale, umemaliza unasema sasa nimemaliza rally, kwa sababu unaweza ukashangaa kilomita 1 Shazadi bado yupo, naona
Shazadi bado yupo, lakini gari pia nafikiri anatembelea gia.
gia moja kama namba 3 au namba 2 sijui.
Shazadi.
Naona
Ni wakati mbaya sana, ni rally yake.
Aaron anajaribu kum keep up kwamba mjaribu.
Kumkeep up, tuone, jaribu, unajua ya usikubali ku give up tu pesi upesi, ni kupambana. Lakini kama watawahi kufika service basi itakuwa ni vyema. Ngoja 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 tuone. Naona
Mandip naona yuko on fire. Gari naona N10 pekee kutoka Harrison naona yuko
na Mandip nimeona ametokea mbele ya nani?
ya Shehzad.
Mbele ya Shahzadi. Ina maana Shahzadi amesimama.
Atakuwa.
Ndio hicho ninachokiona. Ilibidi tulitegemea tumuone katika sprint hiyo, tulitegemea tumuone Shahzadi anatokea. Mandip nimeona ana push kweli kweli.
Pambana pambana pambana.
Ya, ana push kweli kweli, naona na ile support kubwa
Naona nafikiri alimpisha apite.
alimpisha apite.
Naona zana unatamani uingue ile gearbox ile uiweke mwenyewe yani.
Da. Stage mbili zimebakia tu yani. Hali ni mchezo wa kinyama. Ngoja tuone labda wanaweza kafiksi. Tuone.
Tuone kitakachotokea. Sami yupo
Sami naye naona gari inakubali inakataa. Lakini bado hayupo katika position ile tena ya kuweza kufanya kitu. Mbona hizo lines za Sani ingawa yes.
ana good line
Ingawa na fikiri katika drivers wote ambao nimewahi kuona. Sani ni mmoja wapo ambaye ana line nzuri sana katika kona, katika hizo turns. Na haijalishi mwili wake, hapo ndo utagundua kuna utofauti mkubwa wa driver na kiti.
Ya, wanasema kati ya driver na kiti hapo katikati hapo.
Yani pamoja nimeona ime snap tena.
Ile inaburuza chini.
Ile pale chini, yani imekuwa kama
Propeller ni nini ile? Ai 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 ai.
hii ni propeller na exhaust kwa pamoja.
Jaribu kuibembeleza lakini huku nako pia zikubali. Shughuli ishaisha hiyo.
Wakati mbaya, wakati mbaya sana. Labda wajaribu kushikashika kwanza mbele kule.
Haya, brother yuko nyuma hapo anakuja. Hapo hamna kusimama hapo. Anakutana na kibao okay, anachapa lap. Altaf Munge tena Ali Mood
Na anasogea hiyo, anaingia kwenye hairpin hapo, anaelekea chini. Kwa hiyo kuna uwezekano, yes, Altaf Munge amekutana na gari mbili ndani ya stage.
ndani ya stage.
Yeah.
Naona Sani gari yake kwa mbali kule. Nafikiri wameamua kutoka kabisa. Maana gari naona imetoka kabisa kwenye stage.
Yeah, wametoa nje, wametoa kabisa kwenye stage. For the safety wise pia, unajua kabisa kuna gari nyuma, basi wewe lazima upishe na uwaambie kwamba uko okay.
Hapo ndio dereva anapopata mzuka na imeokota.
Unaona
Wawili hao nishachukua hapo.
mbili hizo tayari, lakini Sani alikuwa nyuma sana ya nani, kwa sababu ya hizo dakika. Gari na miss sana, itafika kweli?
Kuna stage mbili brother.
Nafikiri wanarudi service lakini kwa hiyo
Hiyo misi sio mchezo hiyo, misi dume hiyo.
wanarudi service, watajaribu kufanya kitu.
Hiyo misi kwa kweli hata babu mzungu hiyo sio kama anaweza kuitoa hiyo misi. Babu mzungu siachezi, ni mbona simuoni service park. Sikumuona yani au maana nimemwona
Yupo pale ndo. Yupo yeye ndo anamsimamia team manager.
msimamia Bobo. Hii gari itakwenda na
Isaac naye pia amepanda, atakuwa amepanda nafasi mbili juu.
mbishi. Kama zitakuwa zimetoka hizo gari mbili.
Kama zitakuwa zimetoka hizo atakuwa amepanda nafasi mbili juu huku akiwa na miss.
Huyo navigator naona hapo ndani, navigator Alexandria.
Alexander Navigator kutoka Marekani.
Naona rally yake ya kwanza.
Anapata
Changamoto hizo ndio adventure zenyewe za rally.
kwamba
Na lazima ujifunze kitu fulani hapa.
kabisa kabisa rally kuna added advantage ya rally pia kuwa na idea ya ufundi kidogo. Yani unajua unaweza ukashikashika vitu, gari ikaweza kukusogeza, ina maana hata kilomita 3, 4, 10 mpaka ukamaliza stage. Unajua kuna wengine unaweza ukawa umepata tatizo lakini ukashindwa, lakini fundi anakuja anakuambia mbona ilikuwa fuse tu. Lakini
Matatizo ambayo tumeweza kuona, kwa mfano Dara Moshi amehangaika. Yeye ni fundi mzuri tu, ni engineer kabisa, lakini alihangaika, lakini kwa sababu ya stress, pressure, ali give up.
engineer kabisa. Mwisho anaamua ku give up.
Lakini baada ya ku give up na time imepita, sasa ndo unakaa unafuatilia, unakuja kugundua ni fuse tu.
Yes. Kwa hiyo
Fuse tu imefanya aretire rally. Kwa hiyo ni muda mwingine ndio maana kuna kuwa na mafundi. Yaani wewe dereva huwezi pia ukawa fundi ukaitengeneza gari yako wakati uko kwenye mashindano, kwa sababu wakati unatengeneza unakuwa na stress.
Unakuwa na tension. Kwa hiyo unapokuwa mafundi wako pale, wewe unawaambia tunasikia kuna kitu hiki na hiki na hiki na hiki, alafu unawaacha kwa sababu wale akili yao imetulia, watakitengeneza kwa wakati.
Wanaweza kwa wakati. Kevin nimeona C8 kula mkasi wanasema hand brake kunaelekea ni Kevin Taylor huyo anacheza Rally 2 Regulation Super Rally, kwa hiyo nafikiri ana enjoy zaidi.
Naona C8, naona saizi anaitupa
Ana enjoy zaidi. Unajua pako rough kidogo pale.
hii stage. Naona Kelvin anajaribu kwenda na
Ameamua kidogo kupasha pasha aonyeshe kidogo kwamba msione hii gari labda mkafikiri ni babu mzee, lakini naweza nikaipush vile vile.
yani twende kazi bana. Yani kama timu ya kazi. Kwa mapping yake ikikaa vizuri. Voila.
Naona
Timu rally ya jumuiya, unasema nini, gari ya jumuiya.
gari
Sponsor by fans.
sponsor by fans.
Gari na mashabiki wengi sana.
Naona ina hazard tena nafikiri.
Yaani ninachokipendea mimi Mswaki ana mashabiki wengi.
Naona ameweka hazard tena, nafikiri gari ina shida tena. Inakubali inakataa, inakubali inakataa.
Nasema punda afe mzigo ufike.
Of course, hiyo ndo wakati ambao upo, yani una push tuone mpaka kieleweke. Of course hakuna kukata tamaa.
Naona anasimama kama dalili ya kusimama ama.
Ile tu anaenda tu taratibu taratibu kwa sababu kuna issue nafikiri kama.
Ah, Mike yani leo natamani nilie. Ah, tumeanza stage safi, lakini kuna sauti nilikuwa nasikia kama whining sound. Tumeingia second stage, boost tulikuwa hatuna. Kwa hiyo ndio ile kama ilivyokuambia part of railing. Imebidi nikongoje tu gari vivi ije paka huku kuja kuangalia intercooler imetoboka. Mimi nimejaribu kule kule kuchungulia, lakini kwa sina uwezo pale pale kufungua intercooler kwa sababu stage ilikuwa inaunganisha. Nimekuja hapa, bahati nzuri, asante Bobu kanipa intercooler ya gari yake, tufunge tuangalie kama gari itakubali. Nataka ni cover hizo muda tulizopoteza.
Yes, Daram, so far tuambie loop ya kwanza unaionaje? Naona gari imetulia. Nafikiri unaweza ukawa labda unaongoza sasa.
Naona tunaongoza. Kwa hiyo kama tulivyosema tukae makini tu, tuende vizuri. Yeah. Cautions mingi. Kwa hiyo barabara imeharibika vile vile, kwa hiyo tukae makini.
Gari sawa, alhamdulillah, haina tatizo. Sema mimi kidogo mgongo unaniuma, kwa hiyo nilikuwa nachukua hizi kidogo. Lakini otherwise naenda vizuri.
Maumivu yale ya jana ndio umeanza kuyasikia.
Bado yapo, bado yapo. Na meza dawa, natuliza maumivu, na meza dawa, natuliza maumivu. Nataka nimalize mwisho taratibu, tumalize salama.
Teammate wako mdogo wako ametoka.
Na ametoka na hisa na tatizo ya gearbox, sasa tujui tatizo nini, clutch au gearbox imeondoka tujui. Mpaka akija hapa tutajua.
Kwa hiyo unakwenda easy tu loop ya mwisho.
Sasa hivi na hizi as long as tumalizie.
Kumaliza. Unaona kama podium iko hapo au top 5.
Inshallah tuombe Mungu itakuwepo tu. Tuombe Mungu.
Okay, kila la heri.
Shukrani, asante sana. Asante.
Mandip, loop ya kwanza tumemaliza, tunakwenda last loop.
Yeah. Ndio.
Pace yako iko vipi? Gari iko katika situation gani?
Gari iko sawa kabisa, ni last loop na tuko kuna podium sasa, nataka kumaliza tu sasa. Hamna mtu naweza kukamata na hamna mtu nyuma namba, so I can just take it easy and make sure the car inafika nyumbani vizuri.
Inakuwa vizuri.
Ndio.
Hii loop ya kwanza kidogo ulipush,
Nilikuwa kawaida tu, jinsi nilikuwa naenda, sio sana lakini
ulikuwa unaacha wale magiant wache waumizane wenyewe.
Luzana, ndio.
So unaambiaje Harrison team kwenda kwenye last loop?
Ombe Mungu tu nimalize basi.
Easy.
Ndio.
All the best.
Asante.
Section ya 9 kwa siku hii ya leo, na ni loop ya mwisho ambapo tunaweza kuona gari mbili tayari zimekwisha toka kwenye mashindano. Gari ya Sani iko out na gari ya Shehzad Munge zimetoka, lakini tunaweza kumsikia Tufela amesema intercooler ilikuwa ndio ina shida, gari ikawa haina power. Amebadilisha, inawezekana ikakubali
Yes, umeona baada ya kutoka service amegundua kwamba kulikuwa kuna shida hiyo baada ya kuingia service ya min, na sasa amerekebisha, lakini ngoja tuone katika hii stage ya mwanzo, maana hii ni loop ya mwisho, tuone gari ita behave vipi, lakini kiangalia naona kama bado kiangalia naona kama bado, na hata unaona amewasha hazard, lakini anajaribu kwenda hivyo hivyo kwa sababu there's no way tena utaweza kungoja au kusimama, lakini ndo rally ilivyo, part of the rally kama alivyosema wenyewe. Kuna unaweza kupata breakdown mwisho kabisa na ulikuwa umefanya vizuri, na hiyo imekuwa ni advantage kwa Daram pia. Ana push, ana maintain position na tayari ameshapanda juu, na pesa anaionyesha basi ni kwamba ni is unstoppable kabisa, kwenda kukaribia ushindi.
na yuko on fire. Yeah, Daram yuko on fire na gari yake unaweza kuiona hapo, haina shida, haina tatizo. Ni yeye tu mwenyewe. Asante Daram.
Kwa hiyo
Huyo ndo Daram Pandya akiwa na V Dabra. Mandip yuko position ya 3 so far mpaka sasa. Endapo rally itakwenda itamalizika namna hiyo, atakuwa ameingia kwenye podium ya overall.
yes, atakuwa kwenye podium ya overall na atakuwa yuko vizuri, na
Yeah, ingia kwenye podium ya ARC.
sio mchezo.
Yaani kipigwa wimbo wa taifa pale na wewe umo.
Sio mchezo, ni achievement kubwa sana kwa Mandip kwa kumbuka na rally chache. Yeah, yes.
Lakini unaweza kashangaa, unaona kwenye ARC so far gari ziko mbili, ina maana tayari Altaf kama atamaliza, ina maana yeye anaingia kwenye nafasi ya pili ya ARC.
Exactly. Ana
Gari mbili tu zimebaki za ARC
ARC Daram na Altaf.
na Altaf. Kwa hiyo ni yeye ku maintain amalize rally ili apande kwenye podium.
Yes. Na hicho ndo pia kwa, na pia tumeona kwa Altaf Munge pia itakuwa ni podium yake ya kwanza akiwa na gari mpya of course ya Evo 10. Gari mpya, podium mpya, kwa unaweza kuona jinsi gani itakuwa ni achievement kubwa kwake. Nani ameshawahi kupanda podium? Ali Umudi nafikiri. Kwa hiyo anakuwa sio mgeni sana.
Isaac nafikiri bado gari amerekebisha kidogo, lakini naona bado
Naona sasa hivi anaweza kupress kidogo, lakini bado naona kama ulivyosema imekuwa ni Miss Dume.
misi hiyo imeng'ang'ania yani.
Kwa hiyo sasa
Haya ndio magari ya mashindano. Magari ya mashindano unaweza ukakaa ukatengeneza wiki mbili gari iko tayari, lakini siku ya mashindano tukashangaa gari haiwaki, unashangaa.
ikaja ikakunani ya kama tumeona Hussein Magunia tengeneza gari nini, lakini
Nasema avocado ilikuwa lijaiva, limelitoa bila mmeliharakisha, hebu lirudisheni kwanza mkalivundike.
tumeliharakisha sana. Hata hivi tumelivundika vizuri. Nafikiri labda kama Guru Nanak
Lija kwenye Guru Nanak kule tukutane.
kama sponsorship itatokea basi
Najua mambo mazuri zapata.
The Pata Dream, the para.
Butter boy, birthday boy yuko ndani ya stage. Flat out hiyo. Hii ni flat out kwa kweli, kama unajua kuitumia.
Mwana Mbata anaenda kuliko Tufele. Umeona kwenye hiyo flat Flat, Tufele ana shida, kwa hiyo
Umeona Mbata ameikanyaga, yani hiyo flat ya kama kilomita
kilomita 2.
2.
Yes, kilomita 2. Kilomita 2, alafu kuna ile right 2, kuna extreme right, alafu unaendelea huko mbele.
Kelvin naona yupo ana enjoy akiwa na Karim Pidu GC8 Subaru.
Kwenda kwelikweli flat hiyo.
Nasema hapo ukipata sehemu ya kukanyaga ndio sehemu ambayo unatakiwa unajiachia. Yani
Kabisa kabisa una push. Na hii ni loop ya mwisho na stage moja kabla ya kwenda stage ya mwisho kabisa. Kwa hiyo kila mtu anajaribu ku maintain position yake. Kama wewe una gap ambayo iko tight kidogo, basi unajaribu kukaza kuona jinsi gani uta extend ya hiyo lead yako au utapunguza. Swaki na ipo flat kabisa.
unatoaje mguu hapo kwa mfano? Yani unaachia
Kaituliza. Umeona alikuwa anataka kumtoa huku na huku.
Amekuja maximum lakini ameweza kumaintain gari mkononi.
Tufeli sasa hivi nachoona ni kwamba ana aim to finish.
Hapo nasema sitaki kutoka kwenye podium.
Lakini naona itamfikisha kwa sababu GC8 mimi naamini gari dume.
Cheza vizuri kabisa, unaweza kuona
Tunapata angle nzuri ya video kama hii. Unaweza kuona zile line Tufeli anavyoenda, unaweza kuona vile ana push.
king left, king right zile unaweza kuona
Kabisa.
jaribu kupush.
Unaona gari ina nguvu, hamna kitu kabisa, ni power.
Power ipo.
Kwa hiyo ni bahati tu tuseme kwamba tatizo linatokea, zimebakia stage chache.
Kwa hiyo unaweza yani hata mtu kukusogelea sio sana.
Inakuwa yes, yani kwamba, lakini hapo hatujui tatizo ni lipi zaidi, kwa sababu mara nyingi gari inavyozidi kuitumia ndio inavyozidi kuharibika. Unaweza kuta kama ingekuwa kuna stage labda 6 mbele au 5, basi ujue kwamba da uwezekano wa kumaliza imebakia stage moja tu.
Kuna shughuli nyingine. Stage ya 9 hiyo, imebakia stage moja tu.
Ndio hicho nasema kwamba nacho Mungu nayo ana mipango yake. Kwa hiyo
Kwa hiyo ni driver kutulia na kuhakikisha kwamba anamaliza. Umemsikia Mandip anasema hawezi kumfikia aliyekuwa nafasi ya pili na waliokuwa nyuma hawezi kumfikia yeye.
kuhakikisha hawezi, yeah, kwa sababu kuna gari katikati zimetoka hapo. Kwa hiyo kinachofanya ni kuwa brave tu kuhakikisha kwamba haufanyi drama zozote, just keep it clean na kuhakikisha unafika kwa checkered flag.
Gari 8 tu zimebaki. Zilianza gari takriban, zilikuwa register gari 17, zikatoka 2, zikabakia gari 15, ikatoka 1, zikabakia 14, zikapungua tena.
10 moja
Day 1 Mzee Gupal akatoka, lakini wakina Kelvin pamoja na Mswaki walitoka, lakini baadaye wamerudi.
so, katoka pia tu
Day 2 tumeweza kuona gari 2 tayari zimeshakwisha toka. Kwa hiyo ni changamoto, ni rally ambayo ina adventure, rally ambayo ina challenge na ni rally ambayo ina competition pia.
sana competition
Na sasa kama matokeo yatakwenda hivi hata pale kwenye table, tutaangalia Tufela atakuwa ame score point ngapi baada ya mashindano kumalizika, kuona secure yake ya championship
inaenda.
iko salama.
Yes.
Unaweza kuona picha nzuri kabisa hapo.
Yes, naona picha nzuri kabisa. Hii ni helicopter inafuatilia juu hivi.
Mambo ya racing show haya, unapata vitu creativity.
Yes, creativity yale ya juu sana. Yeah, of course. Unaweza kuona gari by far, unaweza kuona juu, chini, engo zote.
Pata low angle, unapata close up shots, unapata yani kila kitu unapata on board, kila kitu
Unakula vumbi. Yeah, nacho kusema yes, yeah. Siku baada ya siku racing show inazidi kuwa ya kimataifa.
iko mawinguni.
Bata naona yupo vizuri.
Africa Rally Championship mzunguko wa 6. Tupo katika mashamba ya Island Estates hapa Ubena. Leo ni siku ya pili ya mashindano na tunaweza kuangalia gari 8 ambazo zimebaki, nani atamaliza katika stage hizi zilizobakia. Baada ya stage hii kuna stage moja tu kuhitimisha stage 10 ya mashindano chini ya COC Govinda Bala.
Yes. FIA COC FIA official.
Fanya kazi nzuri sana
Yes, fanya kazi nzuri sana.
na timu yake kuorganize event imekwenda vizuri.
So far hakuna lolote ambalo limeweza kutokea la kuhatarisha usalama wa mchezo. Technical problem tu za madriver. Naona Kelvin anajaribu kuitwist gari labda.
Anajaribu kuitupa kidogo.
Stage inaitwa maarufu, inaitwa Pori.
Stage naona stage barabara ni nzuri sana, kwa hiyo watu wamejaribu kuonyesha uwezo wao, kuonyesha uwezo wa magari yao pia. Kwa hiyo ndio hivyo, mshindi lazima apatikane na mshindi atakuwa ni mmoja tu, na wengine watakuwa pia. Naona bado Tufele ana pambana na hali yake.
Safi sana. Unaona hiyo shot Daram alivyoingia.
Naona Umeona,
Naona akashakubali kwamba ukimuona wewe niambie nimpishe.
hebu notice hiyo sportsmanship kwamba anamwambia navigator wake kwamba ukimuona uniambie kusudi nimpishe, kwa sababu nakumbuka wote hao wana fight for the championship.
Yes. Ukimuona Daram anakuja niambie nimpishe. Yeah.
Yani kwamba Tufele anaweza kafanya anachofanya akabakisha dust nyuma ukampotezea time, lakini anaona hapana, wewe niambie nimpishe, huu ni mchezo tu na yes, and there is always next time, kwa sababu kama Tufele anaweza kamaliza wa pili, lakini bado kuna rally mbili mbele.
Ukampotezea mwenzako time. Nimpishe. Daram huyu kama amekula pilipili yani.
Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani Tufele ameonyesha ile yes, amekuwa kwenye dust hapo pia.
Na Daram huyo hapo bwana. Nafikiri alishaona kwa muda niliopoteza lazima Daram atakuwa yuko nyuma tu hapo.
Of course hakuwa na boost kabisa, gari ilikuwa inaenda kabisa. Na hiyo pia ni disadvantage kwa Daram kwa sababu ukiwa unaenda wakati dust imesimama, kuna visibility fulani unapoteza na hata concentration pia inakuwa kubwa sana.
Unapoteza.
Kwa hiyo unaweza ukahisi unaenda lakini kumbe hauendi kwa sababu tu ile dust inakuwa imekuzinga. Yeah, ndo hicho. Inaweza ikiwa stage, isiwe stage nzuri kwa Daram kwa sababu amekuta ile hanging dust ya Tufele, lakini bahati nzuri ni kwamba hakuweza kumkuta katika stage.
Mandip ana cruise vizuri tu, anaingia kwenye flying finish.
Yes, Mandi nzuri sana. Kwa vizuri sana.
Stage ya 9 wamemaliza. Sasa wanakwenda kwenye stage ya lala salama, stage ya mwisho. Stage ya 10. Unaweza kuona Altaf Munge, dereva pekee kutoka team Sierra Zulu
Yes.
aliyebakia, na naweza kuona ana kutoka kwenye gari 5 kwa gari moja.
Alibakia kutoka kwenye gari tano abakia gari moja.
Nasema anything can happen kwenye rally.
Kweli. Yes, drama zinakuwa nyingi sana kwenye rally, yani ndani huko kwenye stage
Kwa mwisho anaweza akawa wa kwanza.
sio obvious kabisa kabisa.
Isaac Taylor, misi naona imeng'ang'ania hapo.
Bado imeng'ang'ania, nafikiri hiyo ni major problem. Kwa hiyo sasa inawezekana amekubali kabisa kumaliza kwa staili hii kwa sababu kuna vitu vingine huwezi kugusa zaidi kwamba muda hautotosha.
Sababu umemaliza hiyo ya kilomita 21 unakwenda sasa kilomita 18.
Yes, wanaenda kuunga ya.
Kwa hiyo unasema
Kwa hiyo hii gari imekuwa kwenye matatizo throughout kutoka
toka day 1.
day one naweza kusema yes. Lakini ameonyesha kwamba anaweza kupunguza pressure, unajua maana hapo pia pressure inakuwa kubwa sana mpaka kuifikisha gari katika finishing.
Mbata boy, Uncle Mbata, dereva kutoka Iringa.
Kwa
Rally team.
rally team.
Usituangushe, naambia watu wa Iringa usituangushe.
Maana
Anayewakilisha Proto.
anayewakilisha Proto kweli. Maliza.
Amemaliza stage ya 9. Nyuma yake iko Kelvin.
Maana yupo Kelvin huko anajaribu Shughuli kweli. Naona sasa hivi Kevin ana enjoy tu na kutest gari.
Gari limsumbua sana day 1. Ilifika wakati akasema basi haina hiyo. Tukamwambia hapana, kuna chance ya kucheza day 2. Kama wanaweza mafundi wakapambana, basi sasa ukijaribu kuangalia mafundi wako familia nzima aishambulia gari ipasavyo.
Naweza. Na day 2 imerudi na ipo kwenye performance nzuri sana. Ya, ndo ile teamwork ni kwamba never give up. Hata Mswaki naye pia hivyo hivyo. Naona anacheza vioo chini. Weka hazard.
Ilikuwa ni shida
Gari ilikuwa na shida.
kwenda kumaliza stage yake hiyo ya 9 ili twende tukaanze stage
Yeah.
ya do or die. Yani hapo sasa katika hizi gari 8 zinatakiwa zimalize gari zote. Tufail anakwenda kwenye stage ya 10, ana cruise, gari haina power kabisa.
Ambayo ni final kabisa.
Unaweza kuiona gari ipo lakini kama haipo.
Kama ipo na nafikiri ameshakubali.
Kuna vitu tunavikosa kwenye hiyo gari.
Ameshakubali kupoteza ili tonge mdomoni, na vile anachofanya ni kumaintain na kupata ile finishing, kwa sababu atapata points muhimu sana ambazo zitamsaidia kwenye championship. Yeah, nafikiri umekuwa wakati mbaya kama unasema rally na mchezo wa kinyama, una matokeo ya kinyama sana. Kama unaweza kuona from 50 seconds lead mpaka sasa hivi hali imekuwa sio hali, lakini pia imekuwa wakati mzuri pia kwa Daram kutokana na misfortune nyingi ambazo alikuwa nazo all over the season, karibia misimu miwili naweza nikasema. Lakini sasa hivi nimeona kidogo pay off kidogo, ana line nzuri, ana pace nzuri na.
Sipati picha kama gari ya Tufail ingekuwa ipo on fire, alafu asubuhi ameamka na sekunde 50, alafu Daram wao kama unaona Daram anavyotupa kule, alafu Daram awe kama ame catch up kama sekunde 30 hivi, alafu wanakwenda kwenye stage ya mwisho
Ingekuwa blood, lakini wacha tu tuseme ukweli kwamba statistics zinasema kwamba Tufail yuko fast zaidi kuliko Daram.
than Daram.
Kwa hiyo ingekuwa ni game ya sasa Daram ku catch up, sio sasa ya Tufail.
So Tufail angeweza kumaintain akasema katika hizi 30 seconds mwacha nichape 10 seconds.
Umeona? Angeweza ku maintain. Yes,
Hizi 20 sio rahisi.
lakini hawezi kupata exact ukiangalia.
Na kuwa na kutulia ku make sure kwamba ufanye mistake yoyote kama ku overshoot.
Yes, vitu kama hivyo pia. Na hata ukiangalia katika rally hii Daram hamna stage ambayo ameshinda mpaka sasa hivi.
Yeah.
Yes, hamna stage ambayo ameshinda mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani pace yake na nafikiri anajaribu kuwa decent kuhakikisha kwamba anaenda clean, apate ile clean tofauti na amekuwa na misfortune sana. Kwa hiyo asije akapush to the maximum alafu baadaye ikaja ikamcost. Kwa hiyo hicho ndo ambacho ninachokiona ni kwamba anajaribu kuwa brave kuhakikisha kwamba okay, sasa hivi na good lead na zimebakia stage hii, ndio hii stage ya mwisho.
Daram ameshinda stage moja, yani ameshinda stage ya 8, stage ya 8 kwa siku hii ya leo, na ya 9 pia inaonekana ameshinda, ametumia muda wa dakika 15 sekunde 25.
Stage moja? Yeah, kwa siku hii ya leo.
Ile ya 8 ametumia dakika 14 na sekunde 26. Tufail stage ya 8 ametumia dakika 16 na sekunde 44. Wakati stage ya 9 Tufail ametumia dakika 18 na sekunde 8. Naweza kuona baada ya kupata tatizo tu
Okay. Tufail stage zote ndo ameanza kushinda Daram.
ameanza
Ameanza kuzichukua hizo stage, yes.
kwa sababu stage ya kwanza ya 7 ambayo ndio imeanza leo Tufail pia amechukua dakika 15 na sekunde 8. Daram ametumia sekunde 27 zaidi.
Yes, kwa hiyo statistics kama hizo unaweza kuona kwamba okay, baada ya kupata misfortune hiyo ndo Daram ameanza ku catch up. Kwa hiyo all in all ni kwamba hii ndo final stage.
Na Tufail mpaka sasa ameshinda stage 3 kwa rally ya day 1 na day 2.
Na
Ameweza kushinda stage tatu, alafu stage nyingine nne ameshinda Sani kabla hajatoka.
Sani na Shazadi pia.
Stage ya kwanza alishinda stage, stage ya pili alishinda Sani, stage ya tatu alishinda Sani. Shazadi ameshinda stage ya tano. Stage ya nne alishinda Tufel, na stage ya sita pamoja na ya saba, wakati Daram stage ya nane.
Yes. Na ya 9.
Na tunaangalie sasa, obviously hii ya tisa atashinda kama
Yeah,
atafanikiwa kumaliza.
kwa clean line ambazo anaenda hapa, of course naona ana wakati mzuri, ana enjoy zaidi kwa sababu
No, stage ya tisa ameshinda pia.
ameshinda pia. Yes.
Hii stage ya 10 sasa tupo stage ya mwisho kabisa.
Hii ni ya 10. Hii ni ya mwisho kabisa ya lala salama, ndio ile ninachosema kwamba okay, mpaka tuone checkered flag.
Unaweza kuona gari ya Shehzad iko pale.
Shazadi iko pale, wanasubiri stage
Iwe clean ili aweze kutoa.
hiyo aweze kutoka. Kwa hiyo na hii ni nafasi nyingine pia kwa Altaf, naweza kuona anaingia podium kama naye atamaliza, anaingia ARC podium.
Aingia ARC podium kwa sababu gari ni mbili tu ambazo zimebaki kwenye ARC, yeye na Daram.
Zibakia ya yeye na Daram.
Kwa hiyo ni yeye kumaliza.
Daram anakuwa namba 1.
Ukashangaa gia ziingia. Simamia gia ziingie.
Bwana, rally ni mchezo wa kinyama kabisa. Kuna mtu akumaliza rally mita 500. Yaani unaiona flying finish ile gari inakufa hapa, huwezi kuisukuma kama Jamil, eh?
Ndio yale mambo yanatokea. Sasa na ile rally ya Bagamoyo ya Jamil na Maisam.
Yes.
Wamebakiza nafikiri ni kama kilomita 1 au mita 800 hivi kuingia service park ambapo rally ndio inaenda kumalizika.
Rally inaenda kumalizia, wamesukuma.
Wamesukuma sasa wamefika mpaka chini kule, lakini wamebakisha kama mita 50.
Pale ndo kabidi wasaidiwe.
Pale ndo mzee Gurpal from nowhere akasema nini tatizo?
Guardian Angel.
Nini tatizo? Mzee inabidi apushiwe huyu.
Sukuma gari tani 1.2.
Sukuma tu. Walifanya kazi ya ziada. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo vinatokea na inapendeza zaidi.
Vipo.
Unakuta gari inamaliza kabisa flying finish, lakini sasa inabidi ifike service park.
Exactly, ndo rally ambapo inapoishia.
Yeah, sasa pale gari ndio imekataa, sasa unafanyaje? Niliona pia Uganda mzee Konobio amemaliza flying finish, lakini gari imekataa kuendelea.
Yeah.
Ilibidi Adam Rauf amfunge kamba, amtoe, ampeleke mpaka service park.
Ampeleke mpaka service park.
Kwa hiyo hizo ndio sportsmanship ambazo zipo.
Kweli.
Driver unapomwona mwenzako ameshamaliza, ukimkuta ndani ya stage ni issue nyingine, lakini amemaliza na ameshindwa kufika service park, kwa nini usimsaidie?
Yes. Amemaliza, yeah. Kabisa. Hiyo ndio sportsmanship ambayo tunaweza kuona. Hata tumeona Tufeli hapo pia, na hata Daram pia tumeona ameonyesha uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo ni ile rhythm ambayo tunayo ni kuhakikisha kwamba mchezo unakuwa bora zaidi. Safety wise mambo yamekuwa mazuri zaidi, na unaweza kuona watu wanaelekea wote kwenye flying finish, hamna incidents kubwa ambazo zimeweza kuathiri kabisa huu mchezo.
Naona sasa wamebakia kuwa ma spectators, Sani, Aaron, Shazadi sasa nao wamekuwa ma spectator baada ya gari kushindwa kumaliza mashindano ya mbio za magari.
Haron umemuona?
Kwa hiyo unaweza kuona Calvin huyo akiwa anapambana kwenda kumaliza. Hii ni stage ya mwisho ambayo ukimaliza hapa basi furaha, unajua na vikombe inavyo vile vikubwa,
Vikombe vikubwa sana.
unakwenda unaondoka na kikombe unasema nimecheza ARC 2019
Na wewe ukiwa category winner basi una kombe ni kubwa zaidi. Kwa hiyo utakuwa na vikombe viwili, una vikombe vya ARC na una kombe pia
cha NRC.
cha NRC. Exact.
Group S, Group N pia vikombe vinakuwepo hapo. Rally ni nzuri tu kwa kweli, kwa gari ambazo zimebaki.
Of course
Competition ilikuwa kubwa. Tumeweza kuona contender mmoja ambaye alikuwa anagombea naye Sani.
barabara ilikuwa nzuri sana.
Sasa Sani anakuwa na kazi ngumu ya Arusha na Morogoro kwa alama 43 ambazo anazo.
Sana sana sana, ya
Nafikiri sasa atakuwa anajitahidi, ajitahidi amalize apate alama 50, kwa maana rally ya Arusha 25 points, 50 point.
amalize katika rally zote hizo apate maximum points. Apate 50 50.
25 25, ina maana 50 akijumlisha na hizi 40 alizokuwa nazo itafika kwenye 90 na kitu huko.
Apate 50 ya 40, 40, 43 48, yeah.
Sasa na hapo unamwombea Tufela asimalize rally.
Asimalize rally, apate DNF karibia rally zote. Kwa kweli ni changamoto sana.
Unaweza kuona hapo wanabadilishana mawazo, wanajaribu kuangalia wenzao.
Ndo rally. Naona Tufeli anajaribu ku keep out kusudi asipunguze gari speed, unajua ana boost, kwa hiyo anajaribu kwenda tu hivyo hivyo. Yani atakuwa very disappointed kutokana na matokeo, kutokana na gari, lakini ndo mchezo tena, huwezi kushinda kila siku, huwezi kupata kila siku, na leo imetokea bahati tu mbaya.
Kama Daram Pande atafanikiwa kumaliza, atakuwa ameshinda hii rally toka msimu huu uanze, atakuwa ni rally ya kwanza kushinda, na toka iwe na gari hii itakuwa ni rally ya pili kumaliza nafasi ya kwanza
Baada ile ya Tanga.
baada ile ya Tanga akushika tena position ya kwanza, na hii itakuwa ni rally yake ya pili akiwa na hii VAB kushika nafasi ya kwanza, na atakuwa anaingia kwenye podium ya ARC kama position 1 ya, endapo atamaliza, maana bado ana kilomita kadhaa hapo za kumaliza.
Yes. Lakini moja kwa moja. Of course, of course, of course. Na kingine niseme tu, rally hii nimeona hamna mtu ambaye nimeona amekuwa focused, amekuwa detailed kama Daram, na hata nilienda test naye nimeona kabisa yani there's something ambacho kinaweza kikatokea kutokana na pace ambayo ameionyesha.
Naona amemaliza.
Yes.
Naona amemaliza, naona yuko na Tufel pale wanasema du, kweli tumemaliza rally. Maana sasa pale unasema kweli sasa tumemaliza. Daram amejitahidi kutokufanya of course kuna makosa mengi ambayo yapo ndani ya stage, overshoot ambazo ni mistake ambazo ni errors, ni drivers errors, sometimes ni navigation error.
Kabisa kabisa. Yes, kuna zipo ni technicals. Zote zina involve crew nzima. Ni kwamba yeah, chochote kinaweza katokea kwenye stages, unaweza kushangaa mnaenda off, umeona kama hapo unakuta tayari washachoka, sasa hujui left right, kwa hiyo ndo inakuwa kwa utaratibu huo, lakini all in all ni kwamba you have to get the car safely kabisa katika mwisho wa rally. Hicho ndo kikubwa, na tumeweza kuona Daram ameonyesha uwezo wake mkubwa sana. Nafikiri yani just give it all katika hii siku ya pili, kwa sababu 50 seconds hazikuwa ndogo kwa siku ya leo. Kwa hiyo bahati ikatokea pia na yeye ameitumia exactly vile ambavyo inatakiwa, na hiyo ni hongera sana kwake.
Ila baada ya stage ya kwanza ziliongezeka
Yeah, baada ya stage ya kwanza ziliongezeka, ndio ile sasa inakuja inakuumiza, inakuja inakuumiza zaidi, ni kwamba una leo unategemea kwamba nitapush leo, alafu unashangaa bado unaokota, hujui unakosea wapi.
sekunde karibu 20 ziliongezeka pale.
Kwa hiyo ndo rally nafikiri amekuwa vizuri zaidi katika siku ya leo, lazima tumpe hongera zake. Na
Altaf Munge amemaliza na anapanda kwenye podium ya ARC, zikiwa ni gari mbili tu ambazo zitaonekana kwenye podium ya ARC kwa siku ya leo. Ni hongera sana kwake kumaliza rally, lakini pia kuingia kwenye podium ya ARC, yani anaenda kupigiwa wimbo wa taifa
yes. Kwa maana hiyo ni kwamba baada ya miaka karibia mitatu au miwili miwili no ya ARC Tanzania, kombe tumelibakisha nyumbani
ya Altaf. Ya miaka miwili iliyopita imechukuliwa na Manville zote, lakini bado pia madereva wachache sana ambao wa Tanzania Sane alishachukua,
miaka miwili, Manville zote. Yes. Yes, Sani alishachukua na nani pia na Huawei pia amechukua.
wapo wakina Jasi wameshachukua hapa, wakina well. Kwa hiyo ni competition ambayo ina changamoto zake na ni moja kati ya rally nzuri kabisa, na kila mmoja huwa anaisubiria kuona Africa Rally Championship ya Tanzania rally inakuwaje.
Yes, kabisa kabisa.
Drivers anaweza kakaa na gari asicheze, lakini rally hii wengi huwa wanatoa magari yao.
Atajitahidi kutafuta budget, atajitahidi kutafuta sponsor aweze ku
Mwaka huu imekuwa ngumu kidogo kiuchumi, kwa hiyo entries zimekuwa chache.
yes, lazima tukubali ya kiuchumi na kalenda ilikuwa imebana sana.
Inawezekana
Kwa hiyo unakuta driver anakuwa na wakati mgumu sana kutafuta sponsorship, na wakati huo huo pia kuwa na muda wa kuandaa gari na kufanya mambo mengine. Kwa hiyo naona anatupigia honi pale,
Mbata anaambia vipi, nimemaliza. Calvin Taylor anakuja full flat out, anajaribu kuitaka kupiga Scandinavia flick hapa.
Taylor anakuja kuifanyia vitu mbalimbali. Taylor yuko vizuri sana na ili mwakani anaweza karudi vizuri zaidi. Leo na atakuwa anafanya test tu, lakini ana uwezo mzuri sana. Ni mwa driver ambao wakija kupata gari ambazo zina ubora ule mkubwa, basi anaweza kuleta matokeo mazuri sana kutokana na uwezo wao katika driving.
Ingia kwenye flying finish sasa, tunasubiri gari ya Musa Saidi Mswaki kama inatoboa nayo. Huyo
Huyo hapo bwana.
Unaona fans wa Voila ametoboa.
Voila, voila. Kuna rally ngumu kidogo kabisa.
Watu wanamchia kwamba keep it up man, never give up.
Never give up. Unajua ile gari inasumbua huku inasumbua kule, lakini yes, bado unapambana kuhakikisha kwamba una gari inabaki barabarani na inamaliza.
Nenda, tunachohitaji ni finish.
Hicho ndio kikubwa, na hii ni hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine ya kuandaa vizuri gari na kufanya vizuri, kwa sababu gari nyingi ambazo zimemaliza zimepata shida kwa hizi mechanical, mara nyingi kusema ukweli tu ni kwamba hazina preparation zile nzuri ambazo proper hadi ukafanya ukaandaa gari kwa wakati.
Naam, na hiyo ndio gari yetu ya mwisho ya Musa Saidi Musa Mswaki akiwa ndio anamaliza, anaingia kwenye flying finish. Na baada ya kutoka hapa tunakwenda moja kwa moja kuangalia sasa nani amechukua wa kwanza kwa dakika ngapi. Asante.
Na mtazamaji wa Racing Show, na leo tumefikia mwisho wa mashindano yetu ya mbio za magari Area C, mzunguko wa 6 Africa Rally Championship au Oryx Rally of Tanzania. Nipo na mshindi overall hapa, Dharam Pandya. Hongera sana kwa ushindi, najua umefurahi kupitiliza.
Nashukuru sana Michael, na sisi wote tumefurahi sana. Yani miaka hizi mbili toka hiyo gari imekuja ilikupa challenges nyingi sana, mpaka supporters wangu wameona bana, hiyo gari mbona vipi Dharam imetoka hivyo, naingia Subaru inakupa changamoto mengi sana, lakini leo naona gari imetulia. Nawashukuru sana yani, na masponsor wangu Puma, familia yangu, mzee wangu mzee Kirit, yani kila mtu hapo navyoona, sina maneno ya kutosha kuwashukuru watu wote, lakini nimefurahi sana na ninafurahi mno. Nashukuru wote wa supporters na wote na Puma Energy kunipa nafasi hiyo kuninani.
Ni ARC yako ya kwanza kushinda, umeitafuta sana.
Ndio.
Ulihisi kwamba utafika leo utashinda kwenye hii position?
Hapana, tulivyoanza Ijumaa kwa sababu na zile mashindano za mwanzo tulipata zile changamoto zote, tukaamua mashindano hii tupunguze kidogo spidi na tuhakiki tumalize. Tulikuwa hamna nani ya kuishinda, yani ni Mungu ametubariki.
Hongera sana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Yes, Tufel, hongera kwa kushika nafasi ya pili kwenye National Rally Championship. Najua ulikuwa na siku ngumu sana hasa ya leo. Nini ambacho unaweza kuambia mashabiki wako na event kwa ujumla umeiangalia?
Event overall Highland Estate wametuandalia rally nzuri sana. Nimeenjoy na Kwa mashabiki zangu wasife moyo, tutaendelea kupambana kama tunavyopambana miaka yote. La watusamee tu safari kidogo, gari baada ya section ya pili imetuangusha kidogo, turbo imekufa na intercooler imetoboka toboka, kwa hiyo ikabidi tuwe tunaendesha mwendo wa ST tu, gari ikawa haitembei, lakini tupo na tunaongoza bado championship, na mwaka huu tunaomba Mungu ni wetu, haturegezi.
Unaongoza kwenye ile standing ya championship. Ukijaribu kuangalia wanaokufuatia nyuma kuna difference ya kama 33 point hivi. Tuna rally mbili zimebakia. Nini ambacho tutegemee kutoka kwa
Kwenye reli hizo mbili zilizobaki, mi nadhani hawanisumbui hata kidogo. Ni mwendo wa kukusanya tu points, top 5, top 3. Ni mwendo wa kukusanya point tu na kushinda na kuchukua overall championship basi. Napenda sana kuwashukuru wadhamini wangu Pepsi, Moil, Shamshu Impex, ISM na marafiki zangu wengine ambayo wamejitokeza kule, wazee wangu Mzee Fayaz, Mzee Amin for Service Crew na vijana vangu wote napenda kuwashukuru. Bila wao nadhani na mimi mwenyewe nisingeweza kuperform inavyotakiwa. Napenda sana kuwashukuru wote na Azam TV vile vile. Mike, kama bila wewe nadhani mtaani kule watoto wa Buguruni wangekuwa wafurahi kuniona mimi kwenye TV yani. Napenda kukushukuru sana na Azam TV. Asante sana.
Imran, naona kama championship inakuja kuja hivi.
Haya, nishasili hiyo. Nishasili yangu hiyo. Yangu hiyo tayari.
Unawaambia nini mashabiki? Unakwenda sasa hizi rally mbili, usimwangushe dereva.
Mimi simangushi washabiki hivi hivi watupende, watuombee. Mimi hivi nimsomee vizuri, tuchukue hiyo championship.
Event ilikuwa safi sana na hii ni podium ya kwanza na nimefurahi sana.
Umeanza rally na umeingia kwenye podium, lakini podium ya ARC, sio podium ya National Championship.
Ndio safi, ni one of the best events in Tanzania na nimepata podium, nimefurahi sana.
Imekupa motivation gani?
Tajaribu zaidi kwa rally Arusha pia. Ndio.
Overall timu yako nini unasemaje?
Team iko vizuri, tutakuja stronger. Naona ndugu yangu kubwa Gurjit atakuwa tayari pia. Sasa tutakuwa na team leader yetu atarudi tena kwa support sisi pia.
All the best.
Asante sana boss.
Yes, Altaf, hongera sana, umeingia podium Africa Rally Championship.
Ndio, nashukuru.
Sijui una furaha aina gani?
Nafurahi vizuri sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu pia tumemaliza salama na gari pia imeperform vizuri. Simkwambia toto moto huyu. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu ameperform vizuri. Despite nilikuwa na maumivu jana, niliumia kidogo, kwa sikuweza kuisukuma sana. Ila hopefully Arusha.
Leo umeondoka na vikombe vinne hapa.
Naam.
Ume shelf nzuri ya kutengeneza maana vikombe vikubwa hivi.
Ndio hivi mdogo mdogo.
Yeah.
Nashukuru Mungu.
Imekupa motivation gani?
Nimejifunza mengi sana na mashindano haya, kwa sababu especially na gari hii kuna vitu vingi sana nimejifunza. Kwa hiyo na hope UNRC Arusha kidogo tuoneshe maajabu.
Kwa kweli tunaweza kushukuru Mungu, tunaweza kushukuru washabiki wote, masponsors wetu, madereva. Tumefanikiwa kufanya mashindano safe sana bila incident yoyote. Kila mtu amefanya play role yake, timu yangu nzima they work day and night, na tumeshukuru Mungu tumefanyikiwa. Na ningependa kuwashukuru masponsors wetu wote kuanzia Oryx Energies, Highlands Estate Ubena, bila wao tusingeweza kucheza kabisa hii. Kuna sponsors wengine wadogo wadogo wamesaidia hapa na pale, so kwa kufanikisha eneo hili na kila kitu tunashukuru sana, asante. Kwa rally hii kwa kweli nitasema imeenda smooth sana kwa upande wa organization, maana timu yangu ni karibia ile ile kwa miaka 3 sasa. Watu wameshaanza kujua role zao, kila kitu, ndio maana unaona kila mwaka tunazidi kuboresha na kuboresha hizi standards za hizi rally.
Nini unatuambia for the next year?
Itakuwa kubwa zaidi, nzuri zaidi, na hopefully tutapata madereva kutoka nje na nini zaidi ya mwaka jana. Hii tulikuwa na madereva wachache, lakini wote tunaelewa situation ya hiyo championship ya ARC na hali ilivyo, hata local championship kidogo tuna struggle. Ningependa sana wadhamini wa michezo mbalimbali muangalie na hii mchezo wetu, tunahitaji support yenu. Kama unaweza kuona Mike, huku kote tunapata washabiki wengi sana. Nadhani baada ya mpira katika michezo inayopendwa ni haya mashindano. Kwa hiyo tungependa sana msaada wenu kufanikisha hii sport yetu iweze kuendelea.
Na mtazamaji wa Racing Show, na kufikia hapo ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu pendwa kabisa, na tumeweza kuangalia kile ambacho kimetokea. Tumeona ma drivers 8 wote ambao wameweza kumaliza hapa. Leo ilikuwa ni section mbili, Ambazo zilikuwa zikipigwa, ni section 4 lakini loop zilikuwa mbili. Tumeweza kushuhudia Dharam Pandya na VW wakichukua Oryx Rally of Tanzania ARC mzunguko wa sita. Dharam overall akiwa amecheza kwa muda wa masaa 2 dakika 29 akifuatiwa na Tufel ambaye ametumia muda wa masaa 2 na dakika 35 sekunde 19. Wakati nafasi ya tatu ikiwa imekwenda kwa Mandip Dani ambaye ametumia muda wa masaa 2 dakika 37 na sekunde 40. Lakini kwa mshindi wa ARC ni Dharam Pandya na nafasi ya pili katika nafasi hiyo ya ARC ikiwa imechukuliwa na Altaf Munge. Naitwa Captain Mike Malue kwa niaba ya timu nzima ya Racing Show ambayo tuliweka kambi hapa katika mashamba haya ya Mkonge Island Estate. Mimi sina ziada, nikutakie tu uangalizi mwema vipindi vingine vinavyoendelea. Yaani wiki ijayo mambo yatakuwa ni mengine mazuri tu. Tunaangalia nini ambacho tunakifanya. Lakini kwa sasa kula vumbi wewe.